Mimi nawapa siku 30 watu wa jiji la Dodoma, watumishi wote wa idara ya ardhi katika jiji la Dodoma, kwa sababu hao ni mamlaka ya katibu mkuu Wizara ya Ardhi. Siku 30 kutatua migogoro ambayo ipo. Siku 30 zikifika hamjatoa suluhisho, maana yake nyinyi hamwezi kukaa sehemu kwenye pressure kubwa. Tuhamishie maeneo ambayo hakuna workload kubwa, kwa sababu hivi ilivyo wateja simu zao hampokei, hivi ilivyo mambo yanachukua muda mrefu kutatuliwa, hivi ilivyo makubaliano hata mengine ambayo niliingia mimi hapa na nyinyi, tulikaa kikao juu ya eneo la Ndachi na Brodeka, lakini bado nyumba zimeendelea kujengwa. Baada ya kikao changu cha mwisho na nyinyi kuhusu Ndachi, na mkuu wa mkoa tulikuwa naye, mkuu wa wilaya tulikuwa naye wa Dodoma, na nyinyi hapo watumishi wa idara ya ardhi Dodoma, ujenzi umeendelea hujaendelea kwenye baadhi ya maeneo kule? Si umeendelea? Haya, ujenzi unapoendelea failure ni ya nani? Kwa sababu hapo pia mnakosesha mapato serikali. Ina maana watu wanajenga bila vibali, watu wanapojenga maeneo ambayo si rasmi, maana yake tunazalisha squatter, ambapo hata land rent na yenyewe tunakuja kukosa. Kwa sababu kadri tunavyoacha vile tunazidi kuzalisha migogoro, tutakosa pa kuwapeleka wale watu jiji la Dodoma. Sasa mimi natoa 30 days, changamoto na migogoro iwe imepata ufumbuzi. Tunaelewana watu wa jiji la Dodoma? Tunaelewana watu wa kwa kamisha huku Dodoma? 30 days zinaanza leo. Dodoma ndio makao makuu. Hatuwezi kuendelea kuzalisha squatter. Ni lazima tulete mabadiliko.